Mimi bana naamini kiwanja kidogo kimetusumbua, maana timu yangu inapenda sana kupiga pasi. Sasa leo kidogo ikawa mtihani.
Mashabiki wamekuwa ni wengi, hatukutegemea kuhamisha kuwa Iringa, na ni kwa nini ikawa ni Iringa?
Mimi nafikiri tumepanga tuende mikoa mingi. Yaani mimi kama inawezekana mikoa yote ya Tanzania. Tumekuja Iringa kwa sababu mdhamini mkuu wa mashindano wa hii mechi yeye ni yuko hapa Iringa zaidi. Kwa hiyo ameomba ifanyike kwanza hapa, alafu baada ya hapo ndio tuweze kwenda kwenye mikoa mingine. So tukaona sio kitu kibaya kwa sababu ni mtu ambaye tuko naye siku zote na ameendelea kutushika mkono tangu mechi ya kwanza. So sio mbaya, tukaona tufanyie hapa. Tunamshukuru Mungu limeenda vizuri na wametushika mkono pia katika mashindano haya. Kwa hiyo tunawashukuru mashabiki wote ambao wamekuja leo, wamefanya kitu kikubwa.
Hichi kitu ambacho umekianzisha wewe na Alikiba kinakupa moyo au morali ya kuendelea kufanya?
Yes. Kwa sababu tunafanya mara moja kwa mwaka, nadhani sio kitu ambacho kinaweza kikamchosha mtu akashindwa kufanya. Na ukitegemea mwamko wa Tanzania jinsi wanavyosupport hichi kitu, inatupa hali ya kuendelea kufanya kwa sababu tunafanya kwa ajili ya watu wengine na watu wanatusupport, wanatupokea vizuri. Kwa hiyo wanatuongezea hali ya kufanya zaidi na zaidi na zaidi.
Raundi hii ilikuwa kuna vikwazo vyote vilitokea?
Nafikiri vikwazo ni tumekosa wachezaji wengi ambao tulikuwa tunawahitaji kutokana na tunachezea nje, lakini vile vile ligi kuu ya Tanzania bado inaendelea na pia Simba anacheza mashindano ya kimataifa siku ya kesho. Kwa hiyo vikwazo vilikuwa ni hivyo kwa sababu tunafanyia huku na mashindano bado yanaendelea, Simba anacheza. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao tulikuwa tunawahitaji tukashindwa kuwapata kwa wakati, na ukitegemea kwamba wengine walikuwa wanacheza ligi jana. Kwa hiyo ikawa kidogo ndio hivyo. Hicho ndio kikwazo kikubwa.
Mwaka mwingine tunaweza tukategemea mkoa mwingine pia?
Nadhani itakuwa hivyo. Sina hakika itakuwa mkoa gani, lakini nadhani itakuwa hivyo.
Wewe ni mchezaji mkubwa. Kesho Simba wanacheza na Kaizer Chiefs. Tabiri huu mchezo kaka.
Hii si
Manara akasema sana. Amazao, mazeto, mazeto, mazao.
inawezekana Simba akashinda kwa sababu naamini kwamba Simba akiwa kwenye uwanja wa nyumbani anakuwa na hatari zaidi. Lakini wana ugumu, wana mlima mzito. Ukiangalia mechi ya kwanza matokeo ambayo wameyapata, nafikiri ni mlima mzito kuupanda, sio kwa Simba peke yake. Hata kama ingekuwa timu kubwa Afrika imepata matokeo kama yale, kunakuwa kuna ugumu kwa sababu mpinzani anakuja kurelax, anategemea na magoli mengi sana ameyapata. Then timu ambayo imefungwa inakuwa inalazimisha zaidi na inakuwa ina pressure zaidi kwa ajili ya kutaka kupata magoli. Kwa hiyo nadhani mchezo utakuwa mgumu, japo nina hakika kwamba Simba atashinda, lakini sina hakika kama ataenda kwenye hatua ya nusu finali. Hatu surprise inawezekana kwa sababu katika mpira inawezekana, na naamini wakipata goli la mapema itawasaidia kujenga kujiamini zaidi na kusogea. Kwa hiyo wakifanikiwa kupata goli la mapema chochote kinaweza kikatokea.
Abdukiba, vibe limekuwa lingi mpaka tumeshindwa kufanya interview na brother pale. Abdukiba, kitu ambacho anakifanya Samatta na Alikiba, wewe unapata picha gani?
Hii foundation mimi pia inanihusu kwa sababu mimi pia ni Kiba.
Yeah, kama mdogo mtu. Yes.
So nipo ndani ya hicho wanachokisema. Kama Samatta, kuna Mbwana Ali Samatta na kuna yule mwingine nani, Muhammad Samatta, I mean. Yeah. So ni watu ambao naweza nikasema inatuhusu, ingawa ambao wako kwenye kinara pale ni Ali na Mbwana Ali.
Ushawahi kuanza kuacha muziki kucheza mpira sasa, kuamua kucheza mpira rasmi? Sababu mashabiki kama hivyo wanakukubali.
Kitu ambacho unatakiwa kujua, mimi mpira ulikopotea ushanivaa. Ila sasa kipindi mpira umenivaa na mziki nilikopo nishaonja
Rather.
tamu yake. So nilishindwa kucontrol vitu viwili. Ilibidi niangalie, nikaona mimi mbona kila baada ya wiki sikai Dar es Salaam, mara Iringa, mara sijui Moshi, mara sijui Bukoba, mara sijui Mwanza. Afu tena kwenye mpira nje kutulizwa mpaka nje kufikia hatua tena tu tunasafiri, nikaona mimi ni stay kwenye nini, kwenye mziki. Lakini nisingetoboa kwenye mziki basi mpira huko panatoboa nao pia.
Okay. Hii 2021 tumefanya hapa Iringa for the first time.
Yeah.
Kwa mara nyingine tena inaweza kafanyika sehemu nyingine tofauti au tunarudia tena hapa hapa?
Panapo majaliwa insha Allah inaweza kafanyika tena Dar es Salaam. Tutajipanga tena vizuri kwa kuweza kutumia muda mzuri wa Samatta, kwa sababu kumpata Samatta tunampata kuna wakati mchache sana. Inshallah Mwenyezi Mungu panapo majaliwa tutafanya na mikoa mingine. Mimi nitoe shukrani zangu kwa wewe unaangalia Kitenge TV.
Yes. Ya Maulid Kitenge, yes.
Au Maulid Kitenge, na vile vile mafans wangu wote ambao mnanisupport kwenye kila nyanja kupitia mziki na huku tulipo ambapo tumekuja kwa support. Kama ukiangalia hawa ninawavaa. So yeah, ningependa kuambia kwamba thank you so much. Tuendelee kusupport kazi nzuri, tuendelee kusupport michezo.
Na mambo mazuri yanakuja.
Na mambo mazuri yanakuja very soon. And Swagger Millionaire.
Asante. Asante Abdu Kiba.
With Swagger Millionaire. You know what it is? Swagger Millionaire.
Yes.
Yeah, that's what it is.